Kwanza awali ya yote ni kumshukuru Mwenyezi Mungu maana tumefika hapa, tumefika. Tunamshukuru Mungu pia kwa sababu tulipata point 3 juzi, licha haikuwa mechi rahisi kwetu. Baada tukitizama kucheza na mechi ya Simba tulikuwa na takriban siku 2 tu za kupumzika. Lakini nashukuru Mungu, nashukuru wachezaji, watu walijitahidi tukaibuka na ushindi. Haya yamepita. Tuna mechi na Pamba kesho kutwa ambaye tumepata pia muda wa kupumzika. Tumepumzika itakuwa ni siku 3 na tumejitayarisha vizuri, tumepumzika ya kutosha. Tunawaheshimu sana Pamba, tunawajua maana mimi nilikuwa pia mwana Pamba. Lakini tuna jambo letu tunataka kulitimiza katika mechi yetu ya kesho ambayo ni kutafuta point 3 ambazo ni muhimu sana kwetu. Na naamini wachezaji wetu wakifuata maelekezo ambayo tumeambizana tutakuwa na siku njema kazini.
Okay, sawa. Waandishi, kama kuna maswali kwa mwalimu ili tumalize kabisa kwa mwalimu, baada ya mwalimu tuingie kwa mchezaji.
Kocha, tumeiona Pamba Jiji ambayo kiwanjani inacheza vizuri sana kuliko mechi ambayo imepita hata kwenye msimamo, na nyie Mtibwa mmeonyesha ushindani ambao kwa sasa mashabiki wenu wameanza kurejesha ile imani ambayo walikuwa nayo na Mtibwa yao. Waambie mashabiki watarajie nini kwa uhakika?
Kimsingi sisi kama Mtibwa malengo yetu ni kuvuna katika kila mechi ambayo tunaocheza, na hii haitakuwa tofauti. Dhamira yetu kubwa, bashara yetu kubwa ni kutafuta ushindi kwa njia yote ile. Na tukisema hivyo si ati tunamdharau Pamba, maana tunajua Pamba wana wachezaji wazuri, wamekuwa na mwenendo mzuri katika ligi, wako pale juu katika jadwali pia. So itakuwa ni mechi ngumu, lakini tuna mipango na tuna ari ya kutafuta na kutimiza malengo yetu.
Mechi zilizopita hapo karibuni umekuwa lazima uconcede goal, na ili muweze kuwin mechi ni pamoja na ku defense vizuri. Umewafanyiaje marekebisho kwenye kuelekea mchezo wa Pamba?
Tumeyarekebisha, maana kuyarekebisha ni kuwaeleza wachezaji ni nini kilisababisha hilo goli. So tumelifanyia kazi. Lakini mchezo wa mpira unakuanga hivyo. Kushinda ni matokeo ya mwisho. Unaweza fungwa hata bao 3 na ukarudi tena ukashinda mechi 4-3. So kufungwa sio tatizo. Tatizo ni vile tunapofungwa hayo mabao. Na hicho tumekizungumza na tumekifanyia kazi na naamini maybe hakitorudiwa tena.
Mwalimu, kwa namna ambavyo timu imekuwa ikicheza, imeonekana kucheza vizuri sana, lakini kwa asilimia kubwa umeonekana kuwapa sana imani wachezaji wenye umri mdogo, kwa maana vijana. Siri ni nini? Lakini pia kesho itakuwa ni dhidi ya Pamba Jiji ambako umewahi kufanya kazi, lakini si tu kufanya kazi, hata mwalimu ambaye yuko kule kiasili mnatoka eneo moja, maana mnafahamiana kwingi sana. Tutarajie mechi ya namna gani hapo kesho?
Kwa kweli si kwamba napatiana kwa wachezaji kiumri ama kinini. Mimi wachezaji wale ambao nimewakuta Mtibwa ndio mimi nafanya na wao kazi. Wawe wazee, wawe ni vijana, wao ndio nimepewa na wao ndio chombo changu cha kufanyisha kazi. Mechi itakuwa ni ngumu. Ndugu yangu Baraza tumekuwa naye siku nyingi sana katika timu yetu ya taifa, tumefunza siku nyingi naye. Namjua, ananijua, nimekuwa Pamba ni nyumbani. Ndio nimesema mechi itakuwa ni ngumu sana. Lakini na sisi Mtibwa tuna azimio letu tunataka kutimiza.
Sawa. Asante mwalimu. Sasa
Mwalimu, pia kwanza hongera kwa matokeo ya mchezo dhidi ya Mbeya City. Kulingana na namna ambavyo umeweza kupanga kikosi chako, kuna baadhi ya mabadiliko nimeona yamefanyika ndani kwa ndani. Nyota ambaye tulikuwa tunamzungumza Datus Peter aliweza kucheza kushoto, akabadilisha naye Omar Manga akaenda kule na ndiye ambaye alizalisha bao likapatikana. Sasa pengine kwa mechi hiyo ambayo mnaenda kucheza nao kesho, timu ya Pamba, tukitazama Pamba ni timu ambayo ina professional players wengi sana tofauti na Mtibwa Sugar. Na Mtibwa tunajua ni shamba la kuzalisha vijana na vijana ndio wanacheza kwa kiasi kikubwa. Achana na Chuka ambao ni masinia kwenye timu na ni walizio. Nini ambacho kinakwenda kufanyika sasa kwa hawa wachezaji wachanga ambao wanapata nafasi mbele ya kikosi ambacho kina wachezaji ambao ni mahiri wengi alafu wana uzoefu mkubwa kwenye ligi?
Asante kwa swali lako. Mpira unachezwa na watu 11. Wawe wenyeji, wawe wanatoka Ulaya, wawe wanatoka kokote kule. Ni wale 11 tu ndio tunadili na wao uwanjani. So sisi tumejipanga kivyetu kukabili wao vile watakavyokuja na sisi na wale tuko na wao. Ugeni au professionalism hatukeki kipaumbele.
Okay, sawa. Karibu George Chota, na wewe pia uzungumze mipango yenu.
Ya mwisho kupata matokeo leo, mnakwenda dhidi ya Pamba, upande wenu kama wachezaji mnalipi?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri na maandalizi yameenda vizuri. Kikubwa tunatambua tuna mchezo mgumu. Pamba na timu nzuri, wanajiandaa vizuri na sisi tumeenda kujiandaa vizuri katika mazoezi yetu hizi siku mbili kuhakikisha tunaenda kukabili yana na Pamba kesho ili tuweze kupata alama tatu.
Sawa, waandishi.
Mmekuwa na mchezo mzuri uliopita kwa maana mmekusanya alama tatu. Mkiwa kama wachezaji, mna promise nini mashabiki ambao wana matarajio makubwa sana na nyinyi?
Kwa upande wetu sisi tunajua michezo ni migumu sasa hivi na ligi imekuwa ngumu. Kila mchezo unakuwa mgumu kutokana na kila timu inahitaji alama ili kutoka huku chini kwenda kukaa sehemu salama kwenye msimamo. Kwa sisi kwa mashabiki zetu tunawaahidi kwamba kupambana kuhakikisha tunaenda kupata alama tatu ili tutoke huku tulipo tukae sehemu salama zaidi.
Performance yako dhidi ya Mbeya City ilikuwa nzuri sana, kuondoka na goli. Tutarajie performance the same kuelekea kwenye mchezo huu.
Ni jambo la kumwomba Mwenyezi Mungu ili atupe mwendelezo huu tuendelee kufanya vizuri zaidi.
Umeifahamu Mtibwa kwa muda mrefu kwa sababu umehudumu pale kwa muda mrefu kuanzia ujana mpaka sasa ambao umeweza kucheza kwenye senior level. Deni la wanamtibwa kama wachezaji mmepanga vipi kwa ajili ya kulipa? Kwa sababu wanamtibwa wana matarajio makubwa sana na timu yenu. Na nyinyi ndio mnaoijua vizuri sana.
Ni kweli, lakini kwa sasa Mtibwa wameanza kupata imani kutokana na yale mambo wanayotaka kutoka kwetu, wanaanza kuyaona sasa, yanaanza kuja, na sisi tunachotakiwa tushikilie hapa ambapo tupo ili tupambane ili tufike pale ambapo tunapahitaji kufika.